Na taarifa nyingine zinaarifu kwamba mwakilishi wadi mteule katika kaunti ya Nyamira kupitia chama cha Jubilee kwenye muungano wa Azimio One, Dolphine Nyang'ara Onkoba ameandikisha ripoti ya kupokea jumbe za kumtishia maisha kutoka kwa watu wasiojulikana. Mwakilishi wadi huyo amesema arafa hizo zilimshauri kuondoa rufaa aliyokata katika mahakama ya rufaa baada ya uteuzi wake kubatilishwa. Amesema anahofia maisha yake, japo amesisitiza kwamba hataondoa kesi hiyo na atazidi kusimama kidete na sera za chama chake na muungano wa Azimio.
It is actually from an unknown number. Yes, the message says that I'm going to be found in Yala River. My body is going to be found in Yala River, and this thing is really stressing me. I will not bow to threats and intimidation because they are telling me to withdraw my case in the Court of Appeal. That is the message they are passing to me. I withdraw the case so that I can live in peace. So I'm not going to leave my party. I'm not going to withdraw the case. I'm going to fight on.
Serikali ichukue mkondo wake, ichunguze haya maneno, wale wenye wanatishia wachukuliwe hatua.